Simba wana hasira, wana uchungu.
Mhm.
Wana hasira afu wana uchungu.
Wana hasira na uchungu.
Hakuna kitu wanaenda kuacha msimu huu. Nusu fainali ligi ya mabingwa.
Ila noma. Yeah.
Si wanaona ni pressure kubwa hii. Nusu fainali sio mchezo. Kisa ah?
Kama parefu sana.
Sio panafikika.
Lakini ni wazoefu. Si ni wazoefu wanashiriki mara kwa mara.
Kufikika panafikika.
Ndo hatua inayofuata baada ya ile ambayo wanaishia mara kwa mara. Kwa hiyo ni sawa kwao kuweka malengo hayo ya wamekuwa wakiishia chini ya hatua hiyo mara kadhaa.
Kuweka malengo haya. Okay. Oh. Kwa hiyo ina maana wakati huu kwa namna zote vikwazo vyote ambavyo vilisababisha wao kuishia robo fainali, kwa uhakika kabisa kwa sauti ya mamlaka watakuwa wamevimaliza.
So huwezi kusema hivyo kwa sababu
Sasa si ndio ina maana hiyo kwamba tunafikaje kama hatujamaliza yaliyotukwamisha msimu uliopita? Tunafikaje?
unajua muda mwingine michuano ina kudra zake. Unaweza ukafika kwenye hatua ile ambayo unafikaga alafu draw ikakufeva.
Okay.
Ukapata kislope fulani hivi, umekutana na mtu ambaye naye hakutarajia kufika hata huko kwenye robo, ndo umekutanishwa naye pale. Kwa hiyo ukapita ukaenda kwenye hatua ambayo ulikuwa unaitarajia. Lakini cha msingi kwanza tunasema kwenye football mambo ya bahati hayako sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mara nyingi waga napendaga kutem kwamba maandalizi yanapokutana na fursa, yani ule utayari wako unapokutana na nafasi, ndo hicho kitu ambacho baadaye watu wanakwambia ulikuwa na bahati. Kwa nadhani Simba afanye kwa upande wake, na ndo huu ambao yeye anaona kwa upande wake ameukamilisha, kwa maana kwamba maandalizi ya kusajili wachezaji ambao wanaamini wanaweza kufanya vizuri zaidi kuliko ambao waliwahi kuwa nao awali au kuliko wale ambao wameshawahi kufika nao kwenye hatua hiyo.
Yeah.
Kwa kinachobaki sasa ni kama watapata hiyo nafasi.
Ambangile, ili tusiwe kuku waliokatwa vichwa kwenye kufanya tathmini, lazima uangalie pale ambapo ulikwama.
No.
Kama unakwenda kuanza msimu mpya wa kusogea ulipoishia, lazima uangalie Simba walikwama wapi katika hatua ambayo walifika. Ni vitu gani kwa outline? Najua inaweza ikaichukua mpaka siku kitaalamu kuanza kufikiria, lakini kwa namna tulivyoitazama kwa safari yake, mechi ya mwisho, namna ambavyo walishindwa kuvuka kuelekea nafasi inayofuata ama hatua inayofuata, lazima kuna vitu ambavyo uliviona inaweza vikawa ni mwanzo wa kusema Simba walikwamia hapa kufika nusu finali.
Ili kujibu swali hilo inabidi tueleze kwanza huo mchezo wa mpira wa miguu, football, jinsi inavyokuwa uwanjani.
Yes.
Huwa tunasema ni a game of two boxes. Ni mchezo ambao unahusisha maboksi mawili. Nini unachokifanya katika boksi lako kwenye kuzuia na nini unachokifanya kwenye boksi ya timu pinzani kufunga. Na hicho ndo ambacho Simba kiliwafilisha kwenda nusu fainali. Walizuia vizuri kwenye boksi lao walipokuwa Benjamin Mkapa. Hawakuwa wakatili sana katika boksi ya timu pinzani walivyopata nafasi. Mechi ya iliyochezwa Benjamin Mkapa, Simba easily, si ajabu angeweza kushinda hata goli 3 kwa chance ambazo nzuri hizo. Achana zile chance ambazo unaona hii, zile chance ambao watu wananyanyuka jukwaani wanajua hii sasa kamba hii ingewezekana hata kuwa goli 3. Kwa sababu hata walivyoenda Morocco, Simba walidefend vizuri sana. Yaani nafikiri Wydad walipata chance mbili, moja iliyoingia wavuni, nafikiri kuna moja alikuwa Sembo alikosa, yule striker wa Sambu
Sambu.
Sambue.
alikosa goli ambalo unasema late off. Yani ni kama tu ni bahati fulani. Kwa hiyo kama ukiangalia kwenye balance ya dakika zote 180, sio kwamba kulikuwa na gap kubwa sana. Yes, kwa issue ya ukubwa wa timu, sijui mataji, prestige, kila kitu, Wydad wako mbali sana, lakini ukiongelea katika zile dakika 180, 90 za nyumbani, 90 za ugenini, unaangalia kwa sababu unaangalia mashabiki wa Wydad wanang'ata kucha jukwaani. Yaani kwa hali ya kawaida ukienda ugenini kule unakuta ni shangwe la hali ya juu sana, lakini mpaka mashabiki kama wanang'ata kucha unajua kabisa kuna hali fulani hapa mbaya ambayo inaweza ikatokea, mpaka Simba kuwapeleka katika changamoto ya mikwaju ya penalty Wydad. Kwa hiyo kilichowakwamisha nafikiri ni hiyo tu tafsiri ya mpira wa miguu kwamba umegawanyika katika maboksi mawili, unachokifanya katika boksi lako kuzuia na katika boksi ya timu pinzani, kwa sababu chance ulipata kama ufungi magoli mengi kuliko mpinzani, kwa sababu mechi ya nyumbani na ugenini ni funga magoli mengi kuliko mpinzani wako, na kama ufungi magoli mengi kuliko mpinzani wako, Maanake kama ulikuwa unamkaba hivi kumuua, umemwacha na pumzi, amerudi zake yani.
Yeah.
Sports Arena.